Mamlaka ya Mapato nchini TRA na wakurugenzi wa halmashauri za mkoa wa Tanga wametakiwa kuwatambua wafanyabiashara lakini pia kuwahamasisha walipe kodi kwa maendeleo ya nchi. Maagizo hayo yametolewa na mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela wakati wa kikao kilichohusisha viongozi wa TRA, wakurugenzi wa halmashauri pamoja na wakuu wa wilaya za mkoa huo walioketi pamoja kuangalia hali ya ukusanyaji wa mapato. Mariam Shedafa anatueleza zaidi.
Mkuu wa Mkoa wa Tanga Martin Shigela amesema kuwa kutotambulika kwa wafanyabiashara wengi kunachangia kushuka kwa kiwango cha ukusanyaji wa mapato.
Ni sisi tushiriki kikamilifu kuhamasisha watu wetu walipe kodi. Kwanza kwa kuwatambua walipa kodi wetu, lakini pili kuangalia base ya walipa kodi. Najua ziko sheria nyingi sana za makusanyo ya kodi. Tutaweka utaratibu kila kota tufanye vikao vya mapato.
Kwa kipindi cha mwezi Julai hadi Novemba 2018, Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Tanga imeshindwa kufikia lengo la ukusanyaji wa mapato kwa asilimia 100 waliopangiwa na kukusanya asilimia 95.
Kwa upande wa kodi za ndani tulikuwa na lengo la kukusanya bilioni 23, tukakusanya bilioni 21, na kwa upande wa forodha tulikuwa na target ya kukusanya bilioni 26, tukafanikiwa kukusanya bilioni 25.
Mkuu wa wilaya Pangani Zainabu Abdalla akashauri zoezi la kurasimisha bandari bubu lifanyike kwa haraka ili kuepuka ukwepaji wa kodi.
Tumepoteza na tunaendelea kupoteza fedha nyingi sana kwa sababu kuna magendo, badala ya watu kulipa kodi wanakwepa kodi. Sasa nadhani moja ya mikakati endelevu ambayo pia naendelea kuiangalia ni huu mchakato wa kurasimisha bandari.
Katika kikao hicho, mkuu huyo wa mkoa wa Tanga alikabidhi vitambulisho vya wajasiriamali kwa wakurugenzi wa halmashauri za mkoa huo pamoja na wakuu wa wilaya. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.